Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kwa jina mimi naitwa Bwana Kijiji Sanga, mwenyekiti soko kuu Makambako. Shida ambayo labda tunaipata kulingana na hili tatizo la ugonjwa wa corona, biashara kwa kweli kimsingi zimekuwa sio nzuri sana, kwa sababu baadhi ya watu ambao wanatoka labda vijijini wanaogopa kuja mjini wakidhani kwamba mjini ndio kwenye ugonjwa. Na sehemu yetu ya Makambako si tupo katikati, tunazungukwa na maeneo mengi sana ya vijijini na miji mingi, pengine kutoka labda wilaya ya Lujewa, Mgololo, huko maeneo mengi tuseme, wanategemea bidhaa kutoka Makambako, lakini toka ili gonjwa linaingia watu hawawezi kufika, wanaogopa kwamba mjini ndio kwenye ugonjwa, mjini ndio kwenye ugonjwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba biashara zimekuwa ni ngumu, yaani zimekuwa ngumu, kitu ambacho sasa tunashindwa namna ya kufanya, hata tunafanyaje. Lakini pengine kama serikali tulikuwa tunaomba kwenye taasisi za kibenki, kwa sababu 90% hapa tunafanya biashara tuna mikopo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba labda wangetupunguzia riba, waone namna ya kutusaidia, watatusaidiaje ili pengine tukaendelea kusimama kwenye biashara zetu, kwa sababu ufanyaji wa biashara saizi ulivyo, pamoja na riba ambazo tunazilipa hatuwezi. Biashara zimekuwa ngumu, haziendi, unakuta mwisho wa mwezi sasa una marejesho, kwa hiyo inakuwa shida.
Mrs. Magoma, mkazi wa Makambako, nafanya biashara ya pembejeo. Kwa ujumla, ugonjwa huu wa korona umetuathiri kwa kiasi kikubwa. Ni hivi, biashara zetu zinategemea wakulima zaidi. Wakulima wetu wengi ni wa nyanya, vitunguu, vitu vingi. Lakini sasa kulingana na ugonjwa huu, wakulima wetu na wenyewe wamekata tamaa, hawaendelei kulima kwa ajili ya ugonjwa huu, wamepata hofu kubwa. Ninachoomba kwa serikali itutazame sisi wafanyabiashara. Biashara zetu zimedorora, hayupo anayekuja hata kununua, maana wakulima wenyewe na wenyewe wameshakimbia. Tunachoomba serikali itupunguzie mapato kwa kipindi hiki tu cha ugonjwa wa korona, ituhurumie kabisa, yani kibidi watusamee tu wenzao, kwa kweli tulipe tu mapato kidogo kidogo kulingana na hali tulionayo. Kwa kweli imekuwa changamoto kubwa, hususan hapa mimi ninaposhinda hapa Matema, kata ya Kahawa, kata Maguvani. Soko letu na lenye bado sana halijachangamka. Tuiombe halmashauri ya mji wa Makambako, jamani, ilitazame soko hili. Soko hili limekuwa na watu wengi, lakini kulingana kwamba limekosa usimamizi. Tungepata msimamizi mzuri, kwa kweli soko hili lingechangamka, tungepata ushuru mkubwa. Lakini sasa labda mjaribu kutuangalia huko watu wa halmashauri, ili ya kwamba tuweze kufanya biashara vizuri.
Naitwa Rose Hongoli, ni mfanyabiashara wa pembejeo Makambako, soko la Maguvani. Maoni yangu kwa serikali, lalamiko yangu ni ugonjwa huu wa corona umetuathiri kiasi kikubwa sana, hasa upande wa pembejeo. Kwa kweli biashara hamna, wakulima wamebaki majumbani kwao wakiogopa kuja huku mjini kwa sababu kufanya biashara, kununua madawa. Lakini kikubwa serikali yangu ituangalie upande wa pili, biashara ni hamna, madawa yenyewe hayapatikani kulingana na hili tatizo letu la corona. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie sisi wafanyabiashara wa pembejeo, itupunguzie mapato, kwa sababu hata hela tu ya kula wenyewe tunashindwa.
Siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibu.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.